Furahi sana kuibuka mfungaji bora kwa mwaka huu. Maana changamoto zilikuwa ni nyingi sana, tulikuwa tunaumiza kichwa, wengine wanasema ni Msuva, Msuva akifunga goli, wengine hatuwezi kupata usingizi. Ndio hivyo changamoto zake.
Okay, na umekuwa mchezaji wa kwanza kutoka nje ya timu ya Simba na Yanga kuchukua tuzo ya mfungaji bora. Labda unazungumziaje hilo?
Ni ushirikiano tuna wachezaji wenzangu, tumefanya vizuri na pia nilikuwa nafanya mazoezi juhudi ya pia mwalimu.
Okay, ni changamoto zipi sasa ambazo umekutana nazo kwenye ligi na hasa hasa ni timu beki gani labda ambayo ulikuwa ukikutana naye alikuwa na kikwazo kikubwa kwako kuhakikisha yaani alikuwa anakunyima usingizi?
Beki ambayo nilikutana naye kikwazo sana ni Shabalala. Maana Shabalala ana kila kitu cha kuita fullback. Na mimi nilikuwa kila siku nikicheza na Simba namwaza sana Shabalala.
Hujawahi kuifunga Simba?
Ya, nimewahi kuwafunga.
Msimu gani?
Msimu huu na msimu uliopita pia nimewafunga.
Okay. Labda kwa upande wa jeshi wamekupa support gani mpaka kuhakikisha wanachukua tuzo hii?
Wamenipa support kubwa sana. Pia na kufanya mazoezi binafsi mwenyewe na wachezaji kuwa na ushirikiano na mwalimu pia. Wamenipa support kubwa sana na viongozi.
Kwa ligi imemalizika sasa. Unaweza ukatupa labda mikakati yako ni ipi?
Mikakati yangu ni kwenda klabu yoyote kubwa hapa Tanzania au nje ya Tanzania.
Okay. Wewe si mwajiri wa jeshi?
Ya, ni mwajiri wa jeshi.
Kwa hiyo uko tayari kuacha kazi?
Lakini hamna shida, manake sisi tunaongezewa kila mwaka, tunaongezewa mara misimu miwili. Yaani mara mbili wakati tunaongezewa kwa mwaka.
Okay. Kwa hiyo uko tayari kuacha kazi na kwenda kujiunga na timu yoyote ya Ulaya?
Hilo ndio tatizo, mtu akifika pesa hamna tatizo.
Kwa mfano labda thamani yako unataka shilingi ngapi?
Siwezi kuzungumza thamani yangu ya shilingi ngapi, inabidi tukae mezani ili tuongee thamani yangu itakuwa shilingi ngapi.
Zamani, sikiliza, unapokuwa mchezaji lazima ujiamini kwa kile ambacho unakiaminia wewe. Kuna mtu anaweza akasema nataka milioni 80 ning'oke kwa sababu haya ni maisha. Sasa wewe kama wewe, kwa mfano sasa hivi yani unataka kupangiwa ni kiasi gani kutoka kati ya hizi timu mbili, Simba au Yanga, ili utoke pale?
Thamani yangu ni milioni 100 mpaka ning'oke pale.
Kwa nini milioni 100?
Kuna vitu vingi baada ya kuacha jeshi. Kuna vitu vingi sana. Ndio maana hakika thamani yangu ndio hiyo.
Vitu gani hivyo? Vitu vingi huwezi kuvitaja?
Hapana, siwezi kuvitaja.
Okay. Na mwanao katika soka.
Kwa kweli mafanikio aliyopata mwanangu, nachosema kikubwa ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nazidi kumwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie katika uchezaji wake wa mpira, amuondolee matatizo yote ambayo anaweza akarudisha mpira wake nyuma. Lakini kubwa zaidi na mimi namwambia kwamba azidi kuwa na nidhamu na utulivu katika mpira na wasikize walimu wanaomfundisha ili aweze kufika mbali sana kimpira.
Okay, na kumetokea matatizo gani mpaka leo ameshindwa kutokea kwenye tuzo? Kumetokea matatizo gani mpaka ameshindwa kutokea kwenye tuzo?
Kwa kweli matatizo yaliyotokea katika klabu ya Simba siwezi nikajua kwa sababu mimi sio kiongozi katika klabu ile. Lakini nilipomuuliza yeye kwa kuja kwake aliniambia kwamba wana final kesho kutwa. Kwa hiyo wamezuiliwa wasitoke kule kuja huku kwa sababu wana mechi ngumu ambayo wanaitegemea sana kucheza kesho kutwa. Kwa hiyo kutoka huku inaweza kaleta matatizo au ikaleta sitofahamu katika timu. Kwa hiyo waliambiwa wasitoke wachezaji wote. Ndio maana unaona wachezaji wa Simba hawakufika.
Okay, mwanao msimu uliopita alihusishwa sana kutaka kwenda kujiunga na Yanga. Labda kwa upande wake kama mzazi wake, unaweza ukatupa ufafanuzi kidogo kuhusiana na hilo?
Ni kweli Yanga walikuja, walinifuata, wakazungumza kuhusu mtoto, lakini sasa alikuwa na mkataba na Simba na Simba walikuwa bado wanamhitaji. Kwa hiyo Simba walibidi wamuite katika kuboresha mkataba wake, na yeye akaliona kama hilo linafaa, basi akaongeza mkataba kwenye klabu ya Simba kwa sababu ndio klabu ambayo alikuwa nayo. Unajua klabu kama uko nayo ni kukuacha ni vigumu kama bado inakuhitaji. Kwa hiyo ile inayokuja inabidi ifanye kazi ya ziada sana. Kwa hiyo aliongeza mkataba kwa Simba na bado ni mchezaji wa Simba, hata msimu huu atachezea tena Simba.
Mzee, umekuwa ukizaniwa mara nyingi sana kwamba tetesi zinasema we ni kati ya mashabiki wakubwa wa Yanga na mwanao leo anaitumikia Simba. Labda kwa hilo kwako, changamoto hiyo kwako inakuwaje? Inakwenda kupesi vipi yani unapoona mafanikio haya?
Unajua mimi ndiye niliyomzaa yule mtoto nikishirikiana na mama yake.
Ndio, ndio,
Alinikuta mimi wakati niko duniani, mimi nimeshaipenda Yanga.
ndio.
Mimi ni Yanga mpenzi, ni mwanachama kabisa wa Yanga. Lakini yeye katika mapenzi yake alivyokuwa katika ulimwengu wa mpira mpaka anafika usajili, nilimuuliza wakati huo kuna timu zilikuwa zinamfuata, akasema baba, mimi nataka nikacheze Simba. Nikamwambia basi nenda Simba. Kwa hiyo yeye kucheza Simba pale iko kama kazi, Hata Yanga akija atakuwa kama kazi, lakini mapenzi anakuwa nayo moyoni kwamba timu gani anatakiwa kuipenda. Lakini mimi ni kweli ni Yanga, wala sijifichi.
Okay. Asante.
Nashukuru.